Mheshimiwa January Makamba ameweza kutupa jiwe gizani na kuweza kuandika ujumbe ambao kiukweli una ukakasi, lakini hauwezi ukafahamu direct ujumbe huu unamhusu nani, lakini hii imetokea baada ya kuweza kutolewa kwenye nafasi yake ya waziri wa mambo ya nje. Ameweza kutweet na kuandika hivi: mganga ni Mungu na subira, subira ni imani katika kuhukumu wakati. Wakati hufifisha, hufufua. Wakati hutenganisha batili na kweli, bandia na halisi, povu na bia. Wakati ukatili, fitna na uonevu. Wakati hauharakishwi wala haucheleweshwi. Wakati ni duara, mzunguko wake hubusu haki. January Makamba ameweza kuja kwenye Twitter yake na kuweza kuandika ujumbe huu ambao kiukweli ni kama jiwe ambalo limetupwa gizani. Hujamlenga moja kwa moja ni nani, lakini umeweza kutokea baada ya kuweza kutolewa kwenye nafasi yake ya waziri wa mambo ya nje. Nini mtazamo wako kuhusiana na kauli hii? Ujumbe huu unamhusu nani moja kwa moja? Hii ni Coven TV, tafadhali subscribe, like na comment.